Naitwa Mark Leng'uro, mimi ndio ofisa ambayo anahifadhi misitu Marsabit County, na leo tumekuja hapa, na sio mara ya kwanza nimewatangazia hao wenyeji hapa. Area hii inaitwa scheme ambayo ilianzishwa, watu walipewa shamba na Catholic padri wa kitambo, lakini walipokuja hapa wakaanza sasa mambo ya uchomaji wa makaa, na nimejaribu kuwaonya mara mingi watu wa Karare, tuko katika usiku wa mazingira ama tukipanda miti, uchomaji wa makaa. Kitu ajabu kwamba wako na shida vile wananiambia mimi kwamba wanachoma makaa ili watoto pia wasome namna, lakini sasa ukiangalia wameharibu area hii mpaka chini pale, ambayo mti ambayo wanachoma ni ya thamana sana, inaitwa acacia, lakini kwa kikwetu Kisamburu inaitwa lerai. Imekuwa extinct completely, na hii scheme ni kama almost 500 acres. Sasa watu wote hakuna kitu kingine ambayo wanategemea livelihood ni mambo ya uchomaji makaa. Sasa hivi karibuni, tangu juzi na jana, nimekuja operation, naziona hapa na wenzangu askari officers wangu kutoka Marsabit, tumewashika wengine, tumewastaki wakapigwa fine. Sasa lakini sasa naona kama wanaitikia vizuri sana, na naomba wenyeji hapa na watu wa hapa Karare, uchomaji wa makaa ni makosa kubwa sana, maanake inaharibu, itakuwa jangwa area hii. Jamani, sisi wenyewe na nyinyi idara ya Forest Service tusaidiane ili tupunguze, maanake sasa hivi karibuni tunaanza kuanzisha namna watu watapata livelihood nyingine kuliko makaa. Iko mingi sana ambayo inaweza fanyika. Tutajaribu kuwatafutia beehives ili muweze kuvuna asali. Pia kuna kitu inaitwa gum arabica, ile inaitwa anja, ambayo ziko hapa, hiyo miti aina mingi, alafu tuwafunze ili mtoe akili yenu kutoka kwa mambo ya makaa. Na hiyo ndio nahimiza sana tushirikiane na machifu pamoja na MCA Leruku wa hapa, maanake yeye mwenyewe hapendi kabisa, aliniambia kwamba hapendi hayo maneno, na ningefurahi sana kama wenyeji hapa mshirikiane pamoja na idara yetu ya Kenya Forest Service tumalize hayo maneno. Kama sasa tumekamata watu wachache, kama jana tulikamata mama moja anaitwa Learapu. Huyo mama yeye mwenyewe alikuja akatuletea receipt ya shule kwamba yeye hapa ndio kwake na huwa anachukua makaa hapa dumping site, mahali mnaniona hapa, mahali nipo ndio inawekwa, ndio ma probox zinatoka huko Karare ndio inazipeleka Marsabit wauze, na tumewakamata kama wanne pande huu ya Karare na wengine wakapigwa fine namna hiyo. Sasa huyu sasa mahali tumepata tena tunasema ambayo unattended, hakuna mwenyewe. Kwa hivyo tunazipeleka pale, yule mwenye kudai makani wake atakuja pale tumfungulie mashtaka, lakini akikosa kuja kulingana na sheria yetu 24 hours, then we donate this one to vulnerable watoto wale yatima mashule namna hiyo. Sasa.